Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Na mtazamaji, habari za wakati huu na karibu sana katika kipindi cha Maisha ni Nyumba. Ni kipindi ambacho nakitazama kila muda huu unapofika. Ni kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na kama unavyofahamu, lengo la kipindi chetu ni kukuhabarisha kuhusiana na shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini. Leo kipindi hiki kinakujia kutoka katika mkoa wa Iringa, mkoa wa kishirika NHC Iringa. Karibu basi uungane nasi ili uweze kuyafahamu mengi kuhusiana na mkoa huu. Mimi ninayekaribisha ni mwenyeji wako Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote kutoka NHC, karibu tuwe sote.
Sisi yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Ili basi tuweze kuanza vyema kipindi chetu, tunaanza kuzungumza na meneja wa NHC hapa Iringa, anaitwa Bi Esther Magese. Habari za kazi Esther?
Salama, habari ndugu mtangazaji.
Salama. Habari za Iringa?
Salama.
Aha. Kwa kuanza kipindi chetu na watazamaji watatamani kufahamu Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa wa Iringa kama ambavyo iko katika mikoa mingine, lakini labda kunaweza kukawa na cha ziada. Kipi ambacho mnajishughulisha nacho hasa?
Shirika la Nyumba mkoa wa Iringa kama zilivyo sehemu nyingine na mikoa mingine, tunajishughulisha na utoaji wa huduma za nyumba za makazi pamoja na nyumba za biashara. Kwa hapa Iringa tuna nyumba 33 ambazo ndani ya hizo nyumba 33 kuna units 282 zikiwemo 205 za biashara na 77 za makazi. Tuna wapangaji katika nyumba zetu zote, wapangaji wameenea, hatuna nyumba ambayo iko wazi, na sasa hivi tumejikita kufanya mambo ya ubunifu ili tuweze kuongeza nyumba kwa sababu ya upanuzi wa mkoa wa Iringa na fursa zilizoko mkoa wa Iringa.
Nyumba hizi ambazo nazitaja katika mkoa huu wa Iringa ziko katika maeneo yapi na kodi mnazotoza zikoje?
Nyumba zetu kwa mkoa wa Iringa ziko kwenye halmashauri ya Iringa mjini. Yaani tumejikita hapa Iringa mjini tu, bado hatujawa na nyumba kwenye wilaya nyingine za pembezoni mwa mji. Kwa nyumba zetu ziko sehemu moja ambayo ni Iringa mjini kwenye hii halmashauri, na kodi zetu tunazozitoza ni kodi za kawaida na ni kodi ambazo ziko zinajali vipato vya wananchi wa kawaida. Na mkoa wa Iringa tuna makusanyo ya takriban milioni 65 kwa mwezi kutoka kwenye hizo units zetu zote.
Umetueleza nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa hapa Iringa na majengo ya biashara yako katika eneo hili la mji, lakini si katika maeneo ya pembezoni mwa mji. Mikakati na mipango ya NHC mlionayo hapa Iringa ni ipi kuhakikisha na hao huko pembezoni basi wanapata huduma kama ambavyo mikoa mingine imekuwa ikifanya hivyo?
Asante ndugu mtangazaji. Shirika la Nyumba mkoa wa Iringa tumeangalia kwamba kuna fursa sehemu gani na ni sehemu gani tunaweza tukaweka uwekezaji ambao utakuwa ni uwekezaji wa faida kwa shirika na taifa kwa ujumla. Kuna sehemu kama Mafinga ambao tunaona ni mji unaokuwa sana. Tuko kwenye mazungumzo na watendaji wa sehemu ile ili kuweza kutupatia eneo la kuweka kitega uchumi pamoja na nyumba za kuishi, ina maana nyumba za biashara na nyumba za makazi. Kwa hiyo tumeangalia pia fursa sehemu nyingine, kwa mfano hapa hapa Iringa mjini, lakini papo wilaya ya Iringa mjini imesambaa. Kuna halmashauri imejengwa kule Ihemi ambapo ni takriban kilomita 10-15 kutoka hapa Iringa mjini. Pia kule tunafikiria kuwekeza kwenye nyumba za makazi kwa sababu watumishi wengi wanapata shida kwenye kufika maofisini kwao wakitokea Iringa mjini. Na pia kuna sehemu nyingine huko kumewekezwa hospitali kubwa, tumeongea pia na mkuu wa wilaya ili tuweze kukutana na mkurugenzi kwa ajili ya kutafuta fursa ambao tunatafuta land bank ili tuweze kufanya ubunifu na kuweza kufanya uendelezaji ambao utanufaisha wale watu wa kule.
Mikakati ni mizuri ambayo mmeifanya ninyi hapa Iringa, lakini lengo hasa la kufanya hayo yote ni kutaka kutoa kitu gani kwa wananchi ambao wako katika mkoa huu na mikoa mingine pembezoni?
Kama nilivyosema, mkoa wa Iringa unapanuka sana na shughuli zake nyingi za kibiashara, kilimo, utalii zinapanuka sana. Hivyo tumeona kwamba wananchi wa Iringa pamoja na wanaokuja kwa ajili ya fursa zilizoko Iringa wana uhitaji wa huduma yetu ambao ni makazi. Kwa hiyo huduma yetu tutakapoipeleka kule, ina maana kwamba itakutana na mahitaji ya wananchi walio wengi wa sehemu ile na kunufaika, na hapo hapo pia tutalinufaisha shirika kwa kuongeza pato la mkoa na pato la taifa kwa ujumla.
Esther, utakubaliana nami, Novemba mwaka jana ilizinduliwa sera iliyoboreshwa ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa upande wa mkoa wa Iringa NHC, sera hii imewanufaisha vipi ama inakwenda kuwanufaisha namna gani?
Asante ndugu mtangazaji. Sera ya ubia iliyozinduliwa Novemba mwaka jana kwa mkoa wa Iringa vilitolewa viwanja 4 kwa ajili ya uendelezaji kupitia sera ya ubia, na katika hivyo kimoja kilipata mwekezaji ambaye yuko kwenye hatua za mwisho za mkataba. Lakini vipo viwanja vitatu ambavyo bado ni fursa kwa wananchi wenye uhitaji na wenye uwezo wa kuwekeza Iringa kwa majengo tofauti tofauti jinsi watakavyokubaliana na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa hiyo vipo viwanja vitatu ambavyo kama kuna muhitaji yeyote yule anaweza akaja ofisini kwetu kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi.
Tuangalie kwa upande wa madeni. Shirika la Nyumba la Taifa limekuwa na madeni kwa wapangaji wake. Wapangaji wamelimbikiza sana madeni walioko ndani na wale waliotoka. Kwa upande wa Iringa hali ikoje, na mpaka sasa mmekwisha fanya nini katika kuhakikisha hili halizalishi tena na kile kilichoko nje kwa wapangaji kinarejeshwa ndani ya shirika?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, madeni ya shirika yapo, hata mkoa wa Iringa yapo, lakini nakumbuka tulizindua kampeni ya kukusanya madeni ambayo ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka huu, na katika mwezi ule mkoa wa Iringa ulifanya jitihada za kukusanya madeni kwa wapangaji wetu walioko ndani na wale ambao walishaondoka, na tulipata mafanikio makubwa sana kwa sababu tumefanikiwa kupunguza kwa asilimia za kutosha. Kwa mfano, wapangaji wetu walioko ndani kulikuwa na deni la milioni 30 ambalo mpaka mwisho wa mwezi wa 9 tumekusanya milioni 18 sawa na asilimia 57, na sasa hivi tumebaki tunadai asilimia hizo zilizobaki ambazo ni milioni 12. Na ipo mipango mikakati ambayo tumeiweka pamoja na wapangaji wetu kwamba kufikia Disemba madeni hayo yote yatakuwa yamelipwa. Vile vile kwa wapangaji wetu wale ambao walishaondoka externants, tulikuwa na deni la milioni 21, lakini kwa kampeni ile tulifanikiwa kukusanya milioni 11 sawa na asilimia 47. Na tumeweza kuweka mikakati pamoja na kukubaliana, kuweka makubaliano na wapangaji wetu wale ambao walishaondoka kwamba madeni hayo yatalipika. Wameweka ahadi kwa maandishi kwamba mpaka Disemba madeni yote yatakuwa yamekusanywa. Ndiyo.
Hongereni sana wewe pamoja na timu yako kwa juhudi hizo ambazo mmekuwa mkizifanya, na ndivyo ambavyo shirika linatamani wapangaji wasiweze kuwa na madeni.
Asante.
Tukiuangalia mkoa huu wa Iringa kwa sasa, kama ulivyotueleza, umekuwa ukitanuka hasa, lakini pia wanafunzi wako wengi, vyuo viko vingi katika mkoa huu wa Iringa. Mpango wa NHC Iringa ukoje?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, kuna uhitaji mkubwa sana wa makazi hasa kwa hivi vyuo ambavyo viko hapa Iringa. Wanafunzi hawana hostel. Kuna vyuo vikuu 5 lakini wanafunzi hawana hostel, wanafunzi wanarandaranda mtaani. Mkoa kama mkoa tumeanza kwa kuandika proposal ambazo tunazipeleka makao makuu kwa ajili ya kuchakata, kwa ajili ya kuona ni namna gani tunaweza tukawekeza kwenye majengo ya ambayo yanaweza yakatumika kama hosteli za wanafunzi. Lakini pia mkoa unavyopanuka Kuna fursa nyingi sana tunaziona kama mkoa, na hivyo tulifanikiwa kuongea hata na mkurugenzi wa uwekezaji na tulimwonyesha tunachotamani Iringa, NHC Iringa iwe. Kwa kuanzia kabisa tumepropose kujengewa iconic building ambayo hiyo itaitambulisha unavyoingia Iringa unasema kweli National Housing wako hapa. Hilo litakuwa ni jengo la biashara lenye kwenye kiwanja kile ambacho ni 8 zone 2 kuna takriban square mita 5,000. Pale tumepropose kujenga jengo ambalo litakuwa na ghorofa tatu ambalo litazunguka kwa ajili ya biashara. Ni kiwanja ambacho kiko kwenye L shape. Kwa hiyo lile jengo litazunguka pale na ghorofa zake tatu, lakini katikati pale patakapoachwa wazi patakuwa na blocks mbili za residential. Kwa hiyo itakuwa ni mixed use ambayo ita attract uwekezaji mkubwa sana na kujaribu kutatua changamoto za nafasi za kufanyia biashara na makazi katika mkoa wa Iringa ambao unapanuka.
Mtazamaji, na hii ndio imekuwa mojawapo ya uwekezaji mkubwa unaofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mikoa yake ya kishirika. Unasikia mambo mazuri yanayotaka kuja hapa Iringa. Fursa ipo, kwa hiyo inataka kutumika, kama ambavyo tunashuhudia majengo mbalimbali ya biashara yaliyopo. Ukitazama kule Raha Leo, Mtwara, lakini pia hata jijini Dar es Salaam. Esther, kabla sijaagana nawe, unauzungumziaje mradi wa Samia Housing Scheme unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa eneo la Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam?
Haya, ndugu mtangazaji, ule mradi kwa kweli unatutambulisha vizuri. Ni mradi ambao uko very strategic na ni mradi ambao utanufaisha watu wengi sana. Nilipongeze Shirika la Nyumba kwa kuona hilo na kwa kuendeleza sehemu ile ambayo itakuwa ni kivutio kikubwa sana na itaongeza pato la shirika na pato la serikali kwa ujumla. Kwa hiyo niipongeze Shirika la Nyumba, management ya Shirika la Nyumba kwa ajili ya kuliona hilo na kulitendea kazi.
Wakaribishe watazamaji wetu, wako watu wa Iringa wanaotazama kipindi muda huu ili waweze kuchangamkia fursa ya nyumba za makazi pale, lakini pia hata Morocco Square.
Asante. Ndugu wana Iringa, mimi ni meneja wa Shirika la Nyumba la mkoa wa Iringa. Ninawakaribisha kuchangamkia fursa zilizoko katika mradi wetu mkubwa kabisa pale Dar es Salaam unaoitwa Samia Housing Scheme, ambapo kuna nyumba za makazi, zile nyumba zinauzwa na shirika. Karibuni sana mchangamkie fursa zile. Kwa maelezo zaidi mnaweza mkaja hapa ofisini kwetu kwa ajili ya kupata maelezo zaidi ni namna gani unaweza ukapata nyumba yako katika ile sehemu ambayo ni sehemu ya ndoto za kila mmoja. Karibuni sana. Pia pale Morocco Square tuna nyumba za makazi ambazo zinauzwa pale. Karibuni kwa maelezo zaidi kwenye ofisi zetu, ziko wazi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, uweze kupata na kuhamasika kuweza kupata sehemu ya makazi ambayo itakuwa ni sehemu ya ndoto yako.
Mtazamaji, nimempa nafasi hii ili aweze kulieleza hili kwako wewe mtazamaji wetu, kwa kuwa mradi huu wa Samia Housing Scheme lakini na Morocco Square kwa ajili ya makazi na majengo ya biashara unawapa fursa Watanzania wote. Kwa hiyo hata Wanairinga pia, meneja wa NHC Iringa amewaalika ili muweze kuchangamkia fursa hiyo. Anaitwa Esther Magese, ni meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Iringa, ambapo leo ndipo kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kinakujia wewe mtazamaji wetu kutoka hapa Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakwenda kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Halima Dendego.
Mimi Rebecca Nsemwa, mkuu wa wilaya Morogoro, naangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba, kwani waandaaji wa kipindi hiki ni watu ambao ni muhimu sana kwa taifa letu, wanatupa huduma bora, kwani wanatupa makazi yaliyo bora kwa bei nafuu zaidi. Asante.
Karibu sana mheshimiwa katika kipindi chetu na asante sana kwa mwaliko wako.
Nakushukuru sana Domina, karibu sana na timu yako Iringa hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha salama na sisi tuko salama. Karibu sana.
Asante. Tujikite sasa katika kuliangalia Shirika la Nyumba la Taifa.
Ndio.
Shirika la Nyumba la Taifa, mbali ya usimamizi wa milki, uendelezaji wa makazi, lakini pia limekuwa likifanya shughuli mbalimbali za kuhakikisha basi wananchi wanapata makazi bora, kuunga juhudi za serikali, lakini majengo ya biashara. Kwa upande wako, tunapolizungumzia Shirika la Nyumba la Taifa, tunakuwa tunazungumzia taasisi ya namna gani?
Mimi si mgeni wa taasisi hii, nimekuwa nayo kwa sababu tangia nakuwa najua nyumba za shirika, najua maeneo ambayo shirika imewekeza kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo najua, nazungumzia taasisi kubwa ya serikali ambayo inafanya mambo makubwa katika taifa letu, hasa ukihusisha swala zima la makazi, lakini vile na maeneo ya biashara. Lakini ninapozungumzia leo katika mkoa wangu wa Iringa, ni taasisi ambayo inaonekana kwa macho katika mkoa. Ndio nafikiri taasisi ya kwanza ina majengo mengi katika mkoa, hususan ya makazi, lakini vile vile na biashara. Tunapozungumzia makazi na nyumba zaidi ya 77 ziko kwa ajili ya units wanasema 77, lakini ninapozungumzia biashara ni zaidi ya units 200 ambazo ziko katika mkoa wa Iringa.
Ndio.
Kwa hiyo unapofika Iringa mjini, maeneo unapozunguka hapo katika uwekezaji kwenye masuala ya majengo ya nyumba za makazi na unaikuta National Housing inaonekana wazi wazi. Kwa hiyo ni shirika ambalo nalifahamu na najua kazi kubwa inayofanya, najua wajibu wake, na kwa kweli mimi nawapongeza sana kwa sababu katika maeneo mengi mmeupiga mwingi, wanasema mmefanya kazi kubwa sana, hasa tukizungumzia mji mkubwa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo na sisi Iringa sasa ni matarajio mmekuja, tutazungumza mwijue Iringa ili uwekezaji uhame Dar es Salaam au maeneo mengine uhamie na huku nyanda za juu kusini.
Asante Mheshimiwa RC. Sanjari na hilo, unadhani katika sekta ya makazi, Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa wa Iringa mnajivunia kipi?
Sisi tunachojivunia kwanza, imetupa fursa kwa sababu Iringa pia tunapokea hasa watumishi wanaokuja kufanya kazi, na watumishi jua kwamba wanahama kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Kwa hiyo sio rahisi kwa mtumishi kuwekeza kujenga nyumba kila mkoa. Kwa hiyo ni mkombozi mkubwa wa watumishi. Lakini sisi mkoa wetu kama nilivyosema ni mkoa wa kazi, tuna wawekezaji wengi wa ndani na nje, na wanapokuja wanakuja kwa kipindi maalum, kwa shughuli maalum. Kwa hiyo na yenyewe shirika letu kwa majengo yake imekuwa ni mkombozi mkubwa. Lakini si tu makazi, hata kwenye biashara unakuta katika wafanyabiashara wengi sio rahisi kuwekeza kujenga majengo kila mkoa. Kwa hiyo wanapofika wanakutana na zile units za National Housing, wanaingia kama wapangaji, wanaanzisha biashara, wanaendeleza biashara yao. Wale ambao wameona wamechoka wanaenda maeneo mengine, wakitoka na mwingine anaingia. Mimi kubwa naloliona kwamba mahitaji ni makubwa zaidi kuliko kile ambacho sisi tunacho.
Sanjari na hilo, unadhani shirika limeweza kusaidia kwa namna gani mkoa wa Iringa katika upangaji wa mipango miji?
Nikushukuru, sisi mkoa wetu hasa ninapozungumzia Iringa manispaa ndio tuna hasa shirika lipo na linaonekana wazi. Sisi katika mji wetu huu umepangwa. Na kama umepangwa, na mfano mzuri wa upangaji mzuri wa majengo ni nyumba za shirika. Nyumba hizi tunaposema tuna units 35 katika mkoa wa Iringa ziko katika maeneo rasmi, hazijachomekwa chomekwa, zimefata zile taratibu za mipango miji. Kwa hiyo mimi nawapongeza na naendelea kuwapongeza kwa sababu mara zote majengo yenu yanaenda katika maeneo ambayo rasmi na yamepimwa na serikali na yanaenda kujengwa katika maeneo haya. Ni mara chache sana unaweza ukatafuta na wanaweza usipate kabisa jengo la National Housing au jengo la Shirika la Nyumba Tanzania limeenda kuchomekwa sehemu ambayo sio rasmi.
Kupitia hilo, shirika linakusanya kodi kutoka kwa wapangaji ambao wanakaa ndani ya majengo haya, na baadhi ya wapangaji wamekuwa na madeni, tunaita malimbikizo ya madeni, yamekuwa madeni sasa, yamekuwa ni madeni sugu.
Sahihi, sahihi.
Na ili hawa waweze kulipa haya madeni, ndipo shirika linapoweza kuendelea kujenga nyumba nyingine za makazi, lakini majengo ya biashara, kama ambavyo Iringa ndivyo matamanio yenu.
Sahihi.
Wewe ukiwa kama mkuu wa mkoa, una ushauri nini ama unadhani serikali inatakiwa kufanya nini ili kusaidia taasisi za umma ambazo zimekuwa zikidai madeni, iwe kwa taasisi zake ama kwa wananchi wake, ili kuweza basi kuzisaidia taasisi hizi likiwemo Shirika la Nyumba la Taifa kuendelea kufanya shughuli zake ipasavyo?
Ninachoamini mimi, uwekezaji wa shirika la nyumba ni kama uwekezaji mwingine wowote, na mtu anapowekeza anategemea kupata returns, kwamba anawekeza, anapangisha na watu waweze kupanga na kulipa kodi. Kwa hiyo swala la ulipaji kodi ni swala la kisheria na ni wajibu, lakini natambua mtazamo wa watu wengi, wakishasikia shirika la nyumba la taifa anaona kama kile kitu ni cha kwake, anaweza akafanya chochote anachokihitaji.
Yeah.
Lakini hata sisi serikali tunatakiwa tuendeshe mipango yetu kibiashara. Kwa hiyo mimi kubwa ninalolisema ni kuendelea kubanana, kusisitiza kwamba tufuate sheria, wapangaji waingie kwa mikataba na wahakikishe kwamba wanaenda sambamba na mikataba yao, na pale anapoenda kinyume na mkataba tusione haya.
Kwamba huyu ameenda kinyume, sisi tuchukue hatua kwamba mpangaji hajalipa atapewa notisi, hajamaliza muda wa notisi umeisha, hajalipa, anaondolewa kama mpangaji mwingine. Lakini katika level ya hawa wenye nyumba mmoja mmoja, mimi naamini meneja wangu wa mkoa anawamudu, lakini pale watakapomshinda, mimi nipo kwa ajili ya kumpa msaada huo. Lazima watu waelewe na wajue kwamba huu ni uwekezaji na ni uwekezaji endelevu. Mahitaji ni mengi, shirika lazima lipate fedha ili liweze kujenga majengo mengine. Lakini pia katika shirika zimepanga taasisi za serikali zipo na makampuni mengine makubwa. Sasa hizi kwa upande wa taasisi mimi naweza nikashauri tu, kwa sababu ni za serikali na zote zinapata fedha kutoka serikalini, ni kuwa na takwimu, database ya nzuri ya wale ambao ni wagumu wa kulipa. Nafikiri Wizara ya Fedha inaweza ikasaidia, kwa maana kwamba mtapeleka orodha na madeni yao kabla ya kuletewa zile hela zao, kama inawezekana zikatwe moja kwa moja kutokea huku, ili shirika liweze kukua. Tunalihitaji shirika zaidi kwa sasa kuliko wakati mwingine wowote. Kwa kweli Watanzania wenzangu na hususan Watanzania wanaokaa katika mkoa wa Iringa, hili ni shirika letu, ni shirika mama kabisa kwa ajili ya makazi na maeneo ya biashara. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Wito wangu kwa wale waliopata nafasi, kuna wenzao wengi wanasubiri kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo waitumie vizuri fursa hiyo kwa kulipa kodi zao kwa wakati. Mimi ndio wito wangu. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili, zile ni nyumba kama nyumba zingine, matunzo. Kwa sababu utakuta mtu amehamia kwenye nyumba anategemea leo shirika lije lifagie, shirika lije lideki, kitu kidogo kimeharibika basi shirika lije. Hapana. Kama vile tunavyokaa nyumba za kawaida za watu binafsi, matunzo ya zile nyumba zetu tuone ile ni kama tunu ambayo sisi tumepewa. Basi nitoe wito kwa wale wote ambao wamebadilika, wameshabahatika wako kwenye nyumba hizi, waendelee kuzitunza na waone kwamba kutunza zile nyumba ni wajibu wao wa msingi. Hilo ndio kubwa, lakini kubwa walipe kodi kwa wakati.
Kutunza nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa ni wajibu wa msingi wa wewe mpangaji uliko ndani ya nyumba hiyo. Ni baadhi tu ya maneno ya Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Iringa, ambaye tumezungumza naye katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Na mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Tuko katika mkoa wa Iringa. Tumezungumza na meneja wa mkoa, lakini pia tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Iringa. Na sasa ni zamu ya mkuu wa matengenezo kutoka NHC Iringa, Bwana Jumanne Kasoga. Kasoga, ukitazama Shirika la Nyumba la Taifa kwa sasa liko katika mkakati kabambe wa kuhakikisha linarekebisha ama kuyafanyia matengenezo baadhi ya majengo yake. Kwa upande wa Iringa hali ikoje?
Ndio. Hali ya matengenezo yaliyokusudiwa kutengeneza nyumba za mkoa wa Iringa unaendelea, ikiwa ni pamoja na kupaka rangi majengo yote na kurekebisha mapaa kwa kubadilisha misumari iliyooza na kuziba matundu kwa ajili nyumba isiweze kuvuja. Mpaka sasa tuna majengo manne ambayo yanaendelea, lakini mpango wetu ni kuhakikisha kwamba majengo yote yanafanyiwa ukarabati uliokusudiwa.
Kwani ni vigezo vipi ambavyo mnavitumia ninyi NHC kuhakikisha sasa jengo hili linatakiwa kufanyiwa ukarabati, hili linaweza likasubiri?
Kuna mawili, moja ni matengenezo ya dharura ambayo yanaweza yakaripotiwa na mpangaji. Mpangaji anaweza akaripoti matatizo yake kutokana na nyumba anayokaa kwa kuja ofisini au kupiga simu, lakini utaratibu ni kwamba atajaza fomu. Hiyo fomu imejielekeza kabisa, inamuelekeza kwamba ujaze nini, ataeleza matatizo yake, ataandika jina lake na namba ya nyumba. Baada ya hapo, mimi nitaenda kukagua na kuhakikisha kwamba ni nini alichosema mteja na ni hatua gani zichukuliwe ili kuweza kutatua hilo tatizo kwenye hiyo nyumba. Ya pili ni matengenezo ambayo sisi tunayagundua sisi wenyewe, kwa sababu huwa tunatembelea nyumba zetu mara kwa mara. Sasa tukishagundua kwamba hiyo nyumba ina matatizo, basi tunaikagua. Tukishakagua, basi tutarudi kufanya analysis, ni kitu gani kinachohitajika au vifaa pamoja na gharama zitakazotumika kutengeneza hiyo nyumba.
Utofauti wa matengenezo ya nyumba ama majengo ya biashara za Shirika la Nyumba la Taifa na za watu binafsi, kwa sababu tumezoea watu binafsi pindi anapokufanyia matengenezo mwingine ndio anaongeza na kodi.
Ndio. Kwa sisi of course tunaangalia gharama, lakini nia, kwa sababu nyumba za shirika ni kuwasaidia wananchi waweze kukaa vizuri kwenye hizo nyumba kwa gharama nafuu. Kwa hiyo sisi huwa hatuangalii kwamba tutakapofanya matengenezo tutaongeza gharama, ila ni kuitengeneza nyumba yetu na kumfanya mpangaji aweze kukaa salama salimini na aweze kufurahia nyumba za shirika kama huduma.
Na umetuambia kwamba baadhi ya majengo kama ambavyo tunashuhudia katika picha mmeweza kuyapaka rangi. Kwa hiyo rangi hii tunayoiona hapa, tumeiona pia Lindi, tumeiona Mtwara, tumeiona Songea, tumeiona Mbeya, tunaiona hapa Iringa.
Ndio.
Ni rangi ambayo inaendelea katika mikoa yote ya shirika. Na kwa nini basi ikachaguliwa hii?
Ni kweli kabisa, ni mpango mkakati wa shirika kuhakikisha kwamba majengo yote yanakuwa na rangi moja au yanakuwa kwenye mfumo mmoja. Hata utakapokuwa unaenda kila sehemu yoyote, basi ni vizuri ku identify kwamba watu watasema hizo ni nyumba za shirika. Kwa hiyo ndio maana shirika likaja na huo mkakati, aidha kubadilisha rangi ambayo ilikuwa imezoeleka zamani, sasa hivi tumeenda kwenye rangi mpya ambayo ni nzuri zaidi na kuifanya shirika liweze kutambulika zaidi katika mikoa yetu na watu waweze kufurahia maisha katika nyumba za shirika.
Anaitwa Jumanne Kasoga, ni mkuu wa matengenezo NHC hapa Iringa, na ni matengenezo ambayo yanaendelea kufanyika katika majengo mbalimbali ya Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini. Kama ambavyo unashuhudia katika picha, ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa mpango mkakati kabambe uliowekwa na NHC. Hebu twende tuzungumze na mmoja kati ya wateja wengi waliobahatika kupanga katika majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Kwa jina naitwa Mr. Wingrad Nkoma, ni mpangaji wa shirika la nyumba, ndiye mmiliki wa Gangilonga Supermarket. Ni mpangaji wa muda mrefu takribani miaka 17 sasa, na ninapata huduma kutoka shirika la nyumba vizuri kwa sababu utaratibu wao ni mzuri unaoridhisha, kwa maana ya namna kadri unavyoendelea kuwepo, kuna misingi ambayo imewekwa au sera ya taifa ya namna ya upangaji. Kwa hiyo tunaendelea nao vizuri na nafikiri kama shirika wanatusaidia katika namna ambapo tunapanga kwao, tofauti na kama ambavyo tungeweza kupanga kwa watu binafsi, kutokana na sera ya nchi ya kutuwezesha sisi ambao hatuna maeneo ya kufanyia biashara. Kwao imekuwa ni vema na namna ambavyo tunapanga kwao, hatuna usumbufu kama vile tukifuata taratibu, kanuni na sheria za shirika.
Bwana Wingrad, hebu tueleze wewe fursa uliopata ya kupanga hapa katika eneo hili, na awali natumai ulikuwa umepanga mahali pengine. Unazungumziaje kodi na mahusiano, ushirikiano pamoja na Shirika la Nyumba la Taifa Iringa?
Nafikiri kwangu mimi fursa ilikuwa ni kubwa kwa sababu mahali pengine ilikuwa ni kwa watu binafsi ambao kila siku wanabadilika, hawana sera nzuri na hawana utaratibu. Lililoko leo kesho linaweza kubadilika, lakini shirika la nyumba lina utaratibu na sera na mkataba mzuri ambao kwangu mimi imenisaidia kuwa na uhakika wa kufanya kazi au wa kufanya biashara zangu nikiwa na uhakika na eneo ambalo shirika la nyumba wamenipangisha.
Eneo hili unalipa kodi kiasi gani?
Takribani 682,000.
Ingekuwa nje kwa mtu mwingine?
Of course ni zaidi, ni hela nyingi. Kwa hiyo kuna unafuu katika shirika la nyumba, na ninafikiri pia ni waombe, ni waase shirika la nyumba waendelee kututafutia maeneo mengine au kujenga maeneo mengine tofauti na sera mlioileta sasa, ile ambayo mnasema mnatafuta wawekezaji. Ukishatafuta mwekezaji, ukimpa mtu binafsi, upangishwaji wake ni tofauti na wa shirika la nyumba. Kwa hiyo rai yangu nilikuwa naomba shirika la nyumba liendelee kufanya kazi kama lenyewe pasipo kuingiza wabia, kwa sababu wabia kwa asilimia kubwa wananufaika wachache, lakini sera ya nchi ni kuwasaidia watu wenye kipato cha chini ili waweze kupanga na kufanya shughuli zao kwa maana kwa gharama ndogo. Lakini wapangishaji kwa maana ya wabia, kwa maana ya kuingia ubia na kumpa mtu mmoja kujenga eneo kubwa na kuwapangisha tena wananchi, maana yake shirika ni kama linapunguza majukumu yake ya kuhudumia wananchi, kitu ambacho kinawapa gharama kubwa wananchi, tofauti na sera ya nchi ya kuwasaidia wananchi wa kipato cha chini.
Naam, mtazamaji, hapa ni eneo maarufu mjini Iringa, panaitwa Gangilonga. Ni eneo ambalo Shirika la Nyumba la Taifa limewekeza nyumba mbalimbali za makazi, lakini pia majengo ya biashara kama ambavyo unashuhudia hapa tulipozungumza na mmoja kati ya wapangaji wa jengo la biashara ambaye ameweka supermarket, Bwana Nkoma. Na kufika hapa ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo.
Kumbuka kipindi hiki leo hii kiliuangazia mkoa wa Shirika la Nyumba la Taifa Iringa. Mimi naitwa Domina Rwemanyila. Tunawashukuru wale wote walioshiriki katika kipindi hiki akiwemo mkuu wa mkoa wa Iringa Bi Halima Dendego, lakini pia meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa Iringa Bi Esther Magese, Jumanne Kasoga mkuu wa kitengo cha matengenezo, pamoja na Bwana Nkoma mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa. Panapo majaliwa, juma lijalo.
Yetu ni